Nimeona kutoka kwa mtaalamu wa maabara hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kule BMC, anaitwa Damas Geofrey.
Mm.
Yeye bwana ametupa tahadhari.
Mhm.
Sasa mpaka muda mwingine anashindwa kuongea.
Mhm.
Ametupa tahadhari hasa pia kwa wale ambao mna mahusiano au wakati mwingine sio mahusiano tu, kwa maana kwamba yani kubadilishana, mnasema kubadilishana mate kupitia tendo la kimapenzi maarufu kama wanasema
Okay. Hatutakiwi au vipi?
ile machumu machumu na huko
Kukisi. Mbona unatafuta namna ya kuliweka unashindwa?
Bonge usipinde pinde.
muda wenyewe huu sio
Hatutakiwi kufanyaje?
Tuambie tuelewe.
Lakini sema muda wa likizo watoto wanatusikiliza.
sio hatutakiwi, ni kwamba tunaambiwa tupo hatarini kupata homa ya ini.
Eh. Tukifanya nini?
Wale wazee wa kukisi mnamkisi
Okay.
Deep kiss.
deep kiss,
Hatutakiwi kufanya hiyo deep kiss, tutapata?
hatari, tupo hatarini kupata homa ya ini. Kwamba leo kiss ipo hatarini kupata homa ya ini. Nadhani mshanielewa in deep kabisa ile deep kiss, deep kiss na nini, japo neno ambalo huwa linatumikaga mimi naona gumu sana kulitaja wakati huu.
Deep kiss.
Kuna mtu anatusikiliza yuko Sumbawanga, ujumbe wako huu hapa. Soma ujumbe wako. Anatusikiliza kupitia online.
Sasa ndio hivyo, ndio hivyo.
Wewe bonge mpumbavu sana.
Sasa mimi sio mimi.
Kwa nini utuambie hivyo?
Hapa sasa nataka tumsikilize mtaalamu wa maabara wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Damas Geofrey, yeye akiwa anatueleza kwamba kuhusiana majimaji yanayotoka mwilini mwa mtu aliyeambukizwa ikiwemo mate yanaweza kusambaza virusi vya homa ya ini iwapo watabadilishana.
Ila ni mmoja ana changamoto hiyo.
Sasa hebu tumsikilize mtaalamu hapa mwenyewe.
Labda daktari ataeleza mwenyewe vizuri.
Anasemaje?
Sio tu virusi. Homa ya ini inasababishwa na vitu vingi. Inawezekana pia ulevi uliopitiliza, mtu amekunywa pombe sana mara kwa mara pasipo kuzingatia utaratibu wa afya, anaweza akajikuta pia akaunguza ile ini likasinyaa, na likisinyaa linakosa virutubisho na mwisho wa siku linapelekea kuharibika zaidi. Lakini njia ambayo ni haraka ni ya kusambaa ni hii ya maambukizi ambayo tumesha kuyataja awali, kama kugusana na mtu mwenye maambukizi, michubuko, kushare sindano ambazo zimetungwa. Kwa mfano makundi kama haya wanaojidunga madawa ya kulevya, kwa sababu wanashare vitu kama sindano, wanaweza kuwa kwenye hali. Lakini kufanya zile ngono nzembe ambazo hautumii kinga, pia unakuwa kwenye hatari sana ya kupata maambukizi. Kwa hiyo unaweza kupata kwa njia nyingi, kupitia macho, au unaweza kupata kupitia mate ya mgonjwa na vitu vingine vingine ambavyo vinahusisha majimaji ya mgonjwa kwa ujumla pamoja na damu. Ikitokea kama una michubuko, unaweza vikapata vikapenya kwa hiyo njia zote. Hizo njia zote ndio tumesha kuelezea. Vile majimaji ni vitu vingi. Mtu anaweza kawa ametapika, hiyo ni majimaji ametoka kwenye mwili, ni vitu ambavyo vinatoka kwenye mwili wa mtu ambaye amepata maambukizi. Kwa hiyo pia mate ni mojawapo ya vitu ambavyo vimetoka kwenye mwili wa mgonjwa. Kama ana maambukizi na ameweza kushare yale mate, kama mnafanya mapenzi, ina maana unakuwa kwenye njia ya hatari zaidi ya kuweza kupata hizo viambukizi. Kama watakuwa kwenye maambukizi, ndio maana tunashauri, tunatoa elimu kwa jamii kwamba watu kwanza wapime waweze kugundua afya zao zikoje, na baada ya hapo tutaweza kuwapa chanjo ambayo ni kinga kwa ajili ya kuweza kujiepusha wasiweze kupata. Kumbuka hii kirusi ni virus ambayo tunajua kwamba virus haiwezi kumuona kwa macho. Kwa hiyo inawezekana kapita kwenye michubuko midogo midogo. Inawezekana wakati sehemu unatoa jasho kuna vimichubuko vidogo ambavyo wewe huwezi kuvidhania kama ni vimichubuko vya kawaida, ambapo sasa kama jasho limetoka kwenye michubuko kama hiyo na wewe ukakutwa na michubuko, basi virus unakuwa kwenye high chance ya kupenyeza, kwa sababu ni mojawapo ya source ambazo zinaweza ukawapata. Sio kwamba tumebezi kwenye kutoa elimu ya magonjwa ya ini, tunatoa elimu ya magonjwa yote, lakini kwa sasa kwa sababu kwa kanda ya ziwa ndio kuna spidi kubwa, kuna muonekano, kuna msambao au kuna mlipuko mkubwa wa haya wa kusambaa kwa hii homa, ndio maana tunatoa elimu. Huenda watu walioko sehemu mbalimbali wanakuwa na imani, mtu anakuja ameshavimba tumbo, ameshafikia kwenye zile stage za mwisho. Kwa watu kwa sababu hawana uelewa, wanakuwa na share na mgonjwa pasipo kujua na hawana chanjo, na mwisho wa siku wanahisi mpaka wanarusha na imani baadhi ambazo ni za kishirikina. Kwa sasa Kumbe walikuwa hawajui kwamba nyuma ya pazia kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha kwa njia moja au nyingine.
Katika njia za maambukizi tumeona kwamba na vitu vyenye ncha kali pia vinafanyaje, vinasababisha maambukizi. Anaweza akawa amemnyoa mtu ambaye tayari ana maambukizi, akamkata, akaja kumnyoa na huyu ambaye ana maambukizi, akawa tayari kamsababishia. Kwa hiyo pia na yenyewe ni hatari. Mnyoaji kitu anachotakiwa kukifanya, atakase vifaa vyake kabla hajakwenda kumhudumia mteja wake mwingine, ambavyo unakuta watu wengi hawafanyi hivyo, wanakuwa labda na mitaji midogo tuseme, sielewi ni nini ambacho kinawapelekea au na kutokuwa na elimu juu ya tatizo la homa ya ini. Kwa mfano, anapokuwa kule saluni, hatuwezi kusema kila mmoja ataenda kumnyoa na mashine yake. Kile kiwembe kuna spirit. Anapomaliza kumhudumia mgonjwa mmoja, achukue ile spirit au achomoe ule wembe audumbukize kwenye spiriti kwa ndani ya dakika 10. Wakati akichukua wembe mwingine akiseti kwenye ile mashine yake, itasaidia kupunguza hayo maambukizi. Hiyo mimi naweza nikasema kwamba siamini sana, kwa sababu anapopangusa tu kwa hivi, ina maana kuna kinani kingine ambacho kinaweza kikawa kimejificha kwa ndani. Kwa hiyo salama zaidi akichomoa, akidumbukiza kwenye spirit, nafikiri ndio itakuwa salama zaidi kuliko ile ya kupangusa tu. Anaweza kafanya haraka haraka ili kupunguza wateja, lakini akaumiza wateja. Unapokwenda pale kwa kinyozi, sana sana wao wenyewe wanatumia zile mashine, awe na zile wembe za kubadilisha at least za kutosha, kwa sababu zile mashine nafikiri zile wembe zinapozeeka wanatoa wanabadilisha. Sasa ni vizuri wasisubiri wembe mpaka uishiwe makali, awe na nyembe za kutosha kwa ajili ya kubadilisha ili kulinda wateja wake. Hilo nafikiri ndio la msingi. Awe na spirit ya kutosha, na sio spirit ile ya kibaba kwenda kunaye 500. Anaenda dukani ananunua galoni ya spirit, anakuwa nayo, anatafuta kikontena chake kizuri kabisa dukani tu ananunua, anaweka spirit yake mle. Akisha maliza kumnyoa mteja wake mmoja, anadumbukiza mle, kinakaa dakika 10, anakitoa, kinakuwa salama kwa mteja.
Japo sasa wabongo nimeona wanambeza sana mtaalam.
We.
Sema sasa mambo ya kibongo ndio hivyo, ila likishakukuta ndio unajua kwamba oh my God, ningejua. Ila sasa kitaalam mwenyewe ameeleza kitaalam mambo haya ya kukiss, deep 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 kiss, kubadilishana mate ni kipengele kidogo hasa kwenye changamoto ya ini, lakini pia hata kwa vinyozi wetu huko mmesikia kwenye masuala ya vinyozi huko juu ya usalama wa vile viwembe vile ambavyo mnavitumia ama mnavitumia kutunyoa sisi, na mhakikishe kwamba mnaviweka salama.
Kifo ni kifo.
Vikishaisha makali using'ang'ane nacho, kitupe sehemu inayotakiwa, weka kipya. Hii itakuwa inasaidia sisi.
Inasaidia.
Sasa japo Waswahili ndio hivyo wamembeza nini
Wamembeza mtaalamu.
Na ukisoma comment hapo, mtaalamu kama anazisoma.
mtaalamu.
Eti wivu tu.
Mtaalamu wivu tu. Usilete taharuki, kifo ni kifo.
Ila wabongo kwa ubishi.
Sema tunachoambiwa kwa sababu daktari amezungumza ni kitaalamu zaidi, kwa hiyo tulitazame na hilo na tuliangalie pia. Jamani, acheni kiss.
Kwa ubishi.
Hizo deep kiss hazitakiwi.
Hazitakiwi.
Yes. Ukishangaa hapo unaweza ukashangaa na umepata
Homa ya ini.
homa ya ini.
Alafu elimu ulikuwa ushapata. Chanzo ubishi.
Mmepewa elimu, sasa chagueni mpate homa ya ini ama muendelee kufanya hizo deep kiss.
Uendelee na ubishi wako.
Sawa.
Bonge. Tuende.